Nakiri kweli nimekosea, na leo nimeibuka shujaa. Nimemkamata binadamu wa ajabu tena kwa mkono wangu, na hivi sasa yupo kizuizini. Tunaisubiri hatima yake inayoamuliwa na kinywa chako.
Ni kiumbe gani huyo wa ajabu aliyeingia katika himaya yangu? Kwa hakika lazima auonje moto wa majuha utakaowaka utosini mwake. Wewe ni nani na unatokea wapi? Nini umebeba kwenye huo mkoba wako?
Jina langu naitwa Chaizo, natokea Dar es Salaam, Tanzania, na hivi ndio vifaa vyangu. Ila kwa kumbukumbu yangu, tarehe 25 mwezi wa 7 2026 nilisafiri kutokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji kwenda Mtwara, kusini mwa Tanzania. Lengo lilikuwa ni kufanya utafiti wa mila na desturi ya makabila matatu makubwa ambayo ni Makonde, Makua na Wayao. Nikaikuta Mtwara tulivu inayozungukwa na mandhari yenye kupendeza. Hatimaye nikakaribishwa na taasisi ya Makuya inayomiliki nyumba ya makumbusho inayohifadhi malikale, na nilijifunza vingi vinavyopendeza kutoka katika historia ya makabila ya kusini na nilifurahi sana. Ila shida ilianzia nilipofika chumba kilichohifadhi vinyago vya ngoma za asili vya kabila la Makonde.
Ya hii ni ramani ambayo inaonyesha viongozi wa kijadi na hii ikionyesha viongozi wa kikoloni. Ramani inaonyesha mgawanyiko wa koloni baada ya mkutano wa Berlin. Hii inaonyesha historia ya utafiti wa Wajerumani baada ya kuja Afrika kwa ajili ya mashambulizi. Huku kuna vinyago, sharti la vinyago Cha kwanza hutakiwi kugusa.
Kwanza nilitahadharishwa nisiviguse kwa sababu kuna vingine vina madhara, ila aliyekuwa aniongoza katika utalii wa ndani aliponiomba apokee simu ya dharura,
Samahani kidogo na simu ya dharura.
ndipo roho ya kutafiti iliponituma niguse kinyago ili nigundue vitu vingi, ila nilipogusa tu fahamu zilipotea na kujikuta niko juu ya tawi.
Sawa, labda nikuulize kitu. Kama nitakupa nafasi ya kuniomba kitu hiki kimoja tu, niambie, utaniomba kitu gani?
Mtukufu, ombi langu naomba uniweke huru katika ardhi yako takatifu, kwani nimependa kujifunza mila na desturi zenu. Kupitia kifaa changu nitachukua kumbukumbu na nitaandika jarida itakayotangaza mila zenu katika ulimwengu wetu, kwani nimeona mengi ambayo yatakuwa vivutio katika ulimwengu wetu, nanyi mna vingi vya kujifunza kutoka katika dunia yetu. Ila chifu, kama hautojali, naomba nikuonyeshe dunia yetu kupitia kifaa changu.
Mfungulieni huyu.
Yaani maji yametibuka.
Shoga yangu, hivi Tegu ni shujaa kiasi ameweza kuvumilia maumivu katika umri wa katazo?
Yaani ila mimi nafikiria hivi, Unawezaje kuvunja kufuli ya pepo ya mumeo kwa hadithi za ulimi? Ha?
Ndiyo, lakini si ameahidiwa vitu vizuri. Unafikiri ni nani asiyotaka kuwa malkia?
Lakini matwantu
Walimwengu.
Shoga yangu, fanya na mimi kunijazie.
Wewe tu.
He, nyinyi. Hivi Shani, unazungumziaje juu ya ujio wa mtu wa ajabu?
Kwa kweli siwezi kuvizungumzia vitu vizuri vyake, maana anaongea kwa kunyenyekea na mwenye kunukia vizuri kiasi kwamba utamani kuwa mbali naye.
Basi ushampenda tayari. Ehe. Na vipi kuhusu hatima yake kwa mfalme? Ila mnajua nini? Natamani kujua historia yake zaidi.
Chaizo, nini hii?
Hiko ni kinyago cha asili kilichodondoshwa na ndege nchini Tanzania mwaka 1820. Ni kinyago ambacho hatujui asili yake. Hicho ndicho nilichokigusa na kulitupa huku.
Tegu, niambie unajisikiaje?
Bongo, mwanzo nilikuwa kipofu, ila nimeona sasa. Natamani vipofu wabaki na upofu wao.
Niliwahi kukwambia wazazi wenu wanachokifanya ni hila, wanawadanganya. Mara wayaite mapenzi mchezo mbaya, mara wayaite mapenzi matusi, muda mwingine wanayaita laana. Si kweli. Ukiingia katika mapenzi ni sawasawa umeingia katika ulimwengu mwingine kabisa.
Alafu Bongo, nimegundua wazee wetu ni wabinafsi sana.
Umeona eh?
Eti wanatukataza, oh, huu mchezo msifanye, sijui mbaya. Na wao walikuwa hawajawahi kufanya, yani laiti wangejua. Saizi nao wote washafanya. Ila Bongo, mama ameomba ufike nyumbani ujitambulishe rasmi.
Unasemaje? Eh? Sio rahisi kiasi hicho. Unajua mimi ni nani? Umejisahau.
Hivi kama wewe ungekuwa ndio mimi katika hili ungefanyaje?
Chifu, mbona majibu ni rahisi sana swali lako eh? Yaani kama mimi hapa ndo ningekuwa wewe, nimekaa kwenye kiti ulichokalia na kazi yangu ni kutoa maamuzi tu. Ah. Yaani kwa kweli nisingempa nafasi ya kuiona kesho tena. Yaani usiku wa leo hii ningemaliza kila kitu chifu. Wewe unamuona kabisa wewe ni mchawi, tena mchawi ambaye kashindikana hapa ulimwenguni, na mbaya zaidi ni tapeli tu, mtu wa mazingaombwe. Kila anachokifanya ni mkini macho tu, muongo tena lolote yule. Chifu, wewe mwenyewe si umehakikisha na umethibitisha kwamba yeye ndo amehusika kwa 100% kuiba juu ya neema yetu.
Tegu, hakika kwa urembo wako majonzi sio sehemu ya maisha yako. Hivi unaweza kuniambia nini shida?
Longolongo.
Longo, hivi unahisi kata ya Kijakazi ina hadhi ya kuchota maji katika mtungi wa mfalme?
Bongo, usitumie kivuli cha baba yako kunyanyasa wenzio, na sisi tuna haki ya kutumia rasilimali ya hii himaya.
Nalijua lengo lako ni kuongeza tu idadi ya makaburi katika ulimwengu wa majuha.
Subutu, huwezi. Watishie hao hao. Mimi baba yangu hakunifanya niwe mpumbavu.
Chungu,
Na Mungu wangu.
mshughulikie.
Sawa, neno lako kwako ni sheria.
Nitakulinda dhidi ya sheria na kanuni za baba yako. Longolongo, ukifaulu katika uwanja ule pale na ukabidhi umalaya.
Hivi wewe ungekuwa ndio mimi, ungefanya nini juu ya kiumbe huyu wa ajabu?
Chifu, daima mimi siwezi kuwa wewe, ila ushauri wangu kwako, subira inahitajika katika hili. Tuuamini muda huku tukimfanyia uchunguzi.
Sawa. Mungu akupe maisha marefu na moyo wa utiifu. Kazi njema.
Asante. Hata na wewe pia, Mungu akupe maisha marefu sana.
Ahina Matwantu,
Valimwengu, nafasi ambayo tumeipoteza hatuwezi kuipata tena. Inabidi tuwe makini sana katika jambo letu, lakini sikulaumu katika hili na kuamini siku nyingine tusiombe tena, sawa?
nikuulize swali,
Bila shaka niulize.
nikifanikiwa malipo yake ni nini?
Unaniuliza swali ambalo majibu yake unayo tayari. Nitakuoa na nitakupa nafasi kubwa sana ya uongozi hapa Himayani, lakini kwa sharti moja tu, hakikisha chifu anakufa kwanza.